Ujumbe kwa wateja, macho juu juu, akili kichwani. Ujumbe kwa wateja, macho juu, akili kichwani. Kujenga nyumba ya ndoto yako hakupaswi kuwa chanzo cha usumbufu au hasara. Ili ujenzi wako uwe wa mafanikio, unahitaji kuwa makini mwenyewe. Unahitaji kuwa makini, mwenye taarifa sahihi na kufanya maamuzi kwa umakini ili kuepuka gharama zisizo za lazima. Haya ni mambo matano muhimu ya kitaalamu unayopaswa kuyazingatia. Mjenzi wa Nyumba TZ imekuandalia hili somo. Epuka, jambo la kwanza, epuka kutegemea makadirio moja kwa moja, nikimaanisha quotation. Usikubali bei ya fundi wa kwanza bila kulinganisha na wengine. Pata makadirio kutoka kwa mafundi angalau watatu tofauti. Linganisha gharama za kazi na vifaa kwa makini. Tofauti kubwa isiyoelezeka ni ishara ya tahadhari. Fundi mzuri hana hofu ya kulinganishwa, anajiamini kwa ubora wa kazi yake. 2. Fanya utafiti wa bei za soko. Kabla ya kuanza ujenzi, tembelea maduka ya vifaa na ujiridhishe na bei halisi za soko. Mfano wa vitendo: kama bei ya nondo dukani ni shilingi 23,000 na fundi anakuambia ni shilingi 25,000 kwa nondo moja, kuna uwezekano wa ongezeko lisilo halali la shilingi 2,000 kwa kila nondo. Tofauti ndogo kwenye kila kipande inaweza kuwa hasara ya mamilioni mwishoni mwa mradi wako. Hebu piga mahesabu, hiyo jengo lako linahitaji nondo 100 mara 2,000, tayari umeshapoteza shilingi ngapi hapa? 200,000. Ni hela nyingi. Kwa hata zikiwa nondo 50 umezidishiwa 2,000, pesa uliyopoteza ni 100,000, ni pesa nyingi. 3, tumia bill of quantity, nikimaanisha BOQ. Pata BOQ rasmi kutoka kwa mkadiriaji majengo, quantity surveyor, aliye huru na wa kuaminika. Faida za BOQ: hukupa makadirio sahihi ya kiasi cha vifaa vyote, hukupa gharama halisi kabla ya kuanza, inakusaidia kudhibiti matumizi na kuepuka madai yasiyo na msingi. Ni hati ya kisheria inayokulinda kama kutatokea mgogoro. Ujenzi bila BOQ ni kama kusafiri bila ramani, utapotea njiani unakoenda. Na kumbuke hapa sasa kuna gharama nyingine ya ziada. Ndio hivyo. Hii BOQ, mtu anayefanya kazi ya hiyo BOQ analipwa tena pesa nyingi tu, lakini kazi yake huwa ni ya uhakika, hautafanyiwa bure, ni lazima utalipwa. Jambo la nne, simamia ununuzi wa vifaa mwenyewe. Ili kudhibiti gharama, nunua vifaa mwenyewe au kupitia mtu unayemwamini kikamilifu. Fundi abaki na ufundi la kazi. Fundi abaki na jukumu la kazi ya ufundi pekee. Wewe udhibiti ununuzi wa vifaa vyote. Hii inapunguza uwezekano wa matumizi yasiyoeleweka au udanganyifu. Mteja anayenunua vifaa mwenyewe anapunguza gharama ya ujenzi kwa asilimia 15 hadi 30. Jambo la tano, epuka maamuzi ya haraka kwa shinikizo. Usikubali kushinikizwa kutoa fedha kwa haraka kwa kisingizio cha bei zitapanda kesho, nina wateja wengine wanaongoja, lazima ulipe sasa ili nihifadhi tarehe yako. Chukua muda wako kufanya tathmini sahihi. Fanya maamuzi kwa akili baridi na taarifa kamili. Fundi wa kweli hahitaji kushinikiza, anaacha maamuzi kwako. Shinikizo la haraka mara nyingi ni ishara ya fundi asiye na uaminifu. Na ndio maana sisi hapa Mjenzi wa Nyumba TZ hatunaga shida na wewe tupatie pesa ya kununulia vitu. Sisi tutakachokuwa tumekubaliana ni pesa yetu, masuala ya material sisi tutakwambia tunahitaji kitu fulani, tunahitaji kitu fulani, wewe nunua, lete bei nini, tutamalizana na kila kitu huko huko dukani. Muhtasari wa kitaalamu. Pata makadirio angalau tatu tofauti. Utafiti wa bei za soko kabla ya kuanza ujenzi. Tumia BOQ rasmi ya quantity surveyor. Nunua vifaa mwenyewe au mtu unayemwamini. Usishinikizwe kufanya maamuzi ya haraka. Sasa huduma zetu tunazotoa hapa kwa Mjenzi wa Nyumba TZ, tunakusaidia kujenga kwa uhakika, ubora na uaminifu, ujenzi wa nyumba za kisasa kuanzia msingi hadi kukabidhi funguo.
Usanifu wa ramani architecture design zinazozingatia matumizi bora ya eneo lako. BOQ, makadirio sahihi ya gharama. Bajeti yako inakaa salama tangu mwanzo. Usimamizi wa mradi, project management, kazi inafanyika kwa viwango vya juu na kwa wakati. Ushauri wa kitaalamu wa ujenzi na uchaguzi sahihi wa vifaa. Wasiliana na sisi kwa simu au message ya kawaida 0712937090. WhatsApp ni 0765937090. Email yetu ni info@mjenziwanyumbatz.com. Na mitandao mingine yote ya kijamii jina letu ni moja tu la mjenzi wa nyumba tz.com. Ubora wa nyumba huanza na mtaalamu sahihi. Mjenzi wa Nyumba TZ, tunajenga maisha, sio kuta tu. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.